Serikali imewaagiza walimu wote wa shule za msingi na upili kuripoti shuleni tarehe 28 mwezi huu kabla ya shule hizo kufunguliwa rasmi. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia amesema kuwa walimu hao watakuwa shuleni ili kuweka misingi ya kufunguliwa kwa taasisi hizo za masomo katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Wazazi kutoka maeneo mbalimbali nchini wameelezea hisia zao kuhusu pendekezo hilo la kufunguliwa tena kwa shule, wakisema kuwa hali ya janga la virusi vya corona nchini haijakuwa salama nchini.
Katika ishara ya uwezekano wa kufunguliwa kwa shule hivi karibuni, Wizara ya Elimu imewaagiza walimu wote kuripoti shuleni tarehe 28 mwezi huu ili kujiandaa kwa ufunguzi wa shule. Hii ni sehemu ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya washikadau katika sekta ya elimu ambao wamekuwa wakifanya kila juhudi katika taasisi za kustawisha mtaala nchini ili kuibuka kwa mikakati bora ya kufunguliwa kwa shule. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia amesema kuwa walimu watakuwa shuleni ili kuweka misingi mwafaka kabla ya kufunguliwa kwa shule.
We have deliberated on this as a committee, and we are therefore now asking our teachers to report back to schools on Monday, the 28th of September, to prepare for the eventual opening of schools.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, hata hivyo, alifafanua kuwa kuwepo kwa walimu shuleni hakupaswi kuchukuliwa kuwa kufunguliwa kwa shule. Alisema kuwa tarehe kamili ya kufunguliwa kwa shule zitatangazwa na serikali.
We shall give you dates after appropriate government machinery has gone through.
Hata hivyo, agizo hilo limeibua maoni mbalimbali miongoni mwa wazazi nchini.
Tunaona ya kwamba mambo itakuwa ngumu sana, na tupatia chance ya 2 weeks watoto warudi shuleni, na mpango yoyote hatuna. Tulikula pesa hakika, expenses zilikuwa juu kulingana na hali vile ilikuwa.
Tuko na wasiwasi na corona kwa sababu watoto ni watoto, ukiambia leta marks ya mwingine sana jaribisha hiyo na bado hajajikamilisha. So unaona hiyo inakuwa shida. Sisi tuko tunaomba rais wetu atusaidie Januari.
Tarehe 19 sio mbali, it's just 2 weeks from now. Where are our parents going to get fees to pay fees for their children? Apeleka mtoto kwa boarding school. Kwa mfano mtoto anasoma Eldoret, utamtembeza kwa mguu? Na wewe mzazi hujafanya kazi karibu kwa miezi 6 ambayo imepita, hauna hizo senti za kulipa fees. Ukiangalia even first term hii ambao walifungia shule, wazazi wengine walikuwa na fee balances. Where are they going to get these fees?
Awache kuwekwa pressure na watu wa private. Hiyo si kupenda kwake, tunajua ni pressure anawekwa na watu wa private. Na kama kitu ukipitwa na wakati umepitwa, wagoje wapange mpango ingine ya Januari, watu waanze kupeleka watoto Januari.
Profesa Magoha hata hivyo amehakikishia Wakenya kwamba mchakato wa shilingi bilioni 1.9 wa kununua na kusambaza madawati shuleni utakuwa na uwazi. Hii ni licha ya wasiwasi kuwa huenda pesa hizo zikaporwa. Mpango huo wa shilingi bilioni 1.9 wa kufufua uchumi unalenga kutoa zabuni za wafanyabiashara wadogo wadogo na wakadri ili kutengeneza dawati hizo. Kwingineko, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limetoa wito kwa serikali, wazazi na walimu katika maeneo ya mashariki na kusini mwa Afrika kufungua haraka shule kwa kuzingatia mikakati iliyowekwa ya kujikinga, kwa vile gharama ya kuendelea kufunga kwa shule inaendelea kuwa juu. Shirika hilo kupitia kwa taarifa yake limeelezea wasiwasi kuwa mataifa kama vile Kenya, ambapo kuna idadi kubwa ya wanafunzi, hayajaamua iwapo yatafungua shule mwaka huu na kuzidisha tishio la wanafunzi walio nje ya shule. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.